Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya video ya Zari the Boss Lady kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii akiwa anapiga denda na mwanamke mwenzake, yani akiwa na kisi na mwanamke mwenzake, Timu Wema Sepetu wamekuja na kumvaa baada tu ya Team Zari kuonekana wanamtetea sana Zari the Boss Lady kwa kile alichokifanya. Yani Team Zari the Boss Lady wanasema kwamba yani haya mambo ni kawaida sana na wala hakuna cha ajabu hapo. Lakini Timu Wema Sepetu wamekuja na kuwavaa kwenye komenti, zimekuwa ni nyingi sana, maoni yamekuwa ni mengi sana wakizungumzia moja ya video hiyo ambayo umetoka kuitazama hapo. Nadhani unaitazama tena hapo, nimekusogezea. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana wakimwandama sana Zari the Boss Lady na timu yake, wakisema kwamba huenda laiti kama angefanya Wema Sepetu hicho kitendo, leo Insta pangekuwa pamoto, wangemzungumza, wangemsema, wangemtukana, yani wangemtukana paka matusi ya nguoni ambayo hayafai hata kuzungumzwa. Hebu acha tupitie komenti mbalimbali za wadau mbalimbali wamezungumzia nini kuhusiana na video hiyo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba angekuwa Tanzania sweetheart, angesemwa kinoma noma, lakini kwa sababu amefanya Zarina, Team Zari naona wanamsapoti sana kukisi na mwanamke mwenzake tena kwa lipsi jamani. Hebu acha tunyamaze tu, tukiongea sana Timu Wema tunaonekana sisi ni wakorofi. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Zari akifanya ni sawa, ila afanye Wema sasa. Uwi atatukanwa jamani, ni balaa. Zari akifanya yeye ni sawa, ila akifanya Wema Sepetu atatukanwa kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeona eh? Lakini huyu hapa akaja akasema angefanya Wema sasa uwi wangeongea jamani, sio paka sio poa. Lakini huyu hapa akasema kwamba umeona jamani, Wema huwa wanamuonea sana jamani, hawa wakifanya wenyewe ni sawa, unaambiwa eti wasauzi ndo salamu zao siku hizi, lakini akifanya Wema anatukanwa mpaka basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sielewi kwa nini watu wanamfuatilia sana Zari kila anachofanya na anafanya makusudi jamani, watu wa focus na maisha yao. Huyu Team Zari akasema kwamba haelewi kwa nini watu wanamfuatilia sana Zarina au Zari the Boss Lady kwa kila kitu ambacho anakifanya. Wafanye maisha yao. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani majibu wameshawahi kumpa Queen Darleen? Kwani majibu waishawahi kumpa Queen Darleen? Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kampa nani tena jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba sio tatizo hapo jamani, yani sioni tatizo jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba huyu akasema kwamba huyu ni Marekani akojwa live shona ni Blessing. Alikuwa anahojiwa katika kipindi cha The Really Daytime Show ambacho kipindi hicho Timeline Love Jenny Mama Darleen Bilionea walikuwa mahosta na huyu mwanamke alikuwa ni co-host gasi ya show. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wazee wa kukurupuka hujui hata unachoongea jamani. Wazee wa kukurupuka hujui hata unachoongea. Lakini akaja akasema kwamba huyu dada ni Marekani mweusi, angalieni interview ya Darleen Show Blessing, wendo umekurupuka na shobo zako za ovyo, kujikomentisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli vichaa wa Insta wapo na wewe ni mmojawapo. Kwenye vichaa wa Insta wapo na wewe ni mmojawapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani lazima kuandika lugha za watu?
Kwani ni lazima uandike lugha za watu? Lakini huyu hapa akaja akasema famous kiss ingekuwa ajabu kama angekuwa boy. Famous kiss, yani mwanamke normal famous kiss. Ingekuwa ajabu kama angekuwa ni boy. Yani ingelikuwa ni ajabu kama Zarina au Zari the Boss Lady angemkisi mwanaume kama alivyofanya Esma Platnumz kwa Juma Lokole kipindi kile wanalishana keki mdomo kwa mdomo. Kwa hiyo ingekuwa kwa Zari the Boss Lady ingekuwa ni ajabu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnafundisha nini taifa? Huko kina mabesta wenzake, akiwa na mabesti wenzake wa kike, lakini we dada huko na goli nani? Lakini huyu hapa akaja akasema Zari ndo umemuona peke yake jamani. Zarina ndo umemuona peke yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kalewa mbona hajasahau kujiposti bila filter. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu anakaa na mwanaume anazini nje kwa nje, kweli kulewa huku ndo kulewa. Kisingizio imekuwa ni kulewa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema ushogo umerudi na peti. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani umesahau ile issue ya miaka ya nyuma? Kawaida kwake, msijifanye kusahau. Kwani mmesahau ile issue ya miaka ya nyuma? Ni kawaida kwake, msijifanye mmesahau. Wadau wameandika komenti zao na maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, na wewe utafanya la maana, utafanya kutisha sana endapo utaandika maoni yako hapo chini ukishuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti yako kuhusiana na hiki alichokifanya Zarina au Zari the Boss Lady na rafiki yake huyu Marekani. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Asante.